Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari.
Freshi.
Bwana, hii ni Moras TV, mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Leo tunazungumzia game ya Young ambapo atakuwa ugenini dhidi ya Mamelodi Sundowns kule kwa Madiba. Niko na mwana Yanga hapa, tutamsikiliza ana maoni gani, ana mtazamo gani juu ya game ambayo itapigwa minamo ya saa 3 kamili usiku. Bwana, leo mchezo wa leo baada ya kutoa sare ya 0-0 unautazamaje mkiwa ugenini?
Mchezo wa leo ni wa kwenda kumaliza kabisa kwa sababu hata wao kama ukikumbuka nadhani tuliojiana siku zilizopita, yani hata wao hawako vizuri. Yani wanacheza na sisi kwa kutuogopa. Kwa hiyo yani wao wajiangalie tu. Yani sisi kule tunaenda kumaliza. Uzuri wote sisi, kwa mfano hata mimi nilikuwa naona sisi tulikuwa na mapengo fulani. Tulikuwa tunacheza kwa hofu kwa sababu ya wachezaji fulani tulikuwa hatuko nao kwenye timu. Kwa hiyo kwa leo nadhani kama watacheza, kama watakuwa wako vizuri kiafya, wale tunaenda kuua. Kama tulichekecha vizuri na tuna wachezaji pungufu kama Khalid Aucho, Pacome Zouzoua na Kouassi Yao. Yani kwa leo kama watacheza, I say itakuwa ni unyama sana. Kwa hiyo yani hapa tunachokisubiri tu ni kuvuka nusu finali.
Game mlishika mkiwa nyumbani hapa, lakini ikaonekana mkashindwa kupata matokeo. Unahisi itakuwa ni rahisi kiasi gani ambapo mtakuwa ugenini, wao wakiwa nyumbani, wakiwa na faida ya kuwa nyumbani, watakuwa na mashabiki wengi na vitu kama hivyo?
Yani sisi ni rahisi kwa kuwa na wachezaji wazoefu. Alafu ni wachezaji ambao washazoea hii michuano mikubwa. Maana ukiwa na wachezaji kama kina Khalid Aucho ambao wanashiriki kwenye timu zao, kama timu za taifa, wakina Khalid Aucho wanaitwa, wakina Zouzoua japokuwa hawaitwi sana ni kwa sababu ya nchi yao kuwa na wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo yani tunaenda kuimaliza mechi kwa sababu ukicheza kama unahitaji kitu, yani sisi tunacheza tunahitaji kuvuka nusu. Hatuchezi kwa sababu ya kusikiliza washabiki wao wanataka nini. Kwa hiyo yani hii tunaenda kuua kabisa.
Wewe unaona Mwalimu Gamondi akiweka kikosi gani, unaona itakuwa ni ushindi, utakuwa ni uhakika zaidi?
Yani kwanza, yani kabla ya yote mimi sitaki, kuna mchezaji ambaye sitaki aanze kabisa leo kwenye kikosi. Maana ni mchezaji ambaye hakabi, Guede. I say Guede sitaki aanze. Hii mechi wanaoimaliza ni wale wale. Mimi ninachokijua, kwa mfano ile mechi iliyopita angelikuwepo Zouzoua. Unaona bana, hapa nyuma yake huku akawepo Khalid Aucho. Chekeshaji yule, yani ni mchekecha, yani anachekecha vitu fulani mwenyewe unapenda. Wangekuwa wao wazuri, Mzize asingekuwa na tahamaki kubwa. Kwa sababu yule Zouzoua anaweza kutoka na mpira hapa mpaka akaenda Makele, kwa anaweza akarudi. Yani anarudi nao goli ameliacha huku. Yani wakati wao anarudi huku, kwanza hata ile mechi tuliona siku ile tulipompiga Mwarabu, goli aliyofunga Kennedy Msonda. Yaani Mshua katoka na mpira Zouzoua, Msonda anamwambia goli liko huku. Yeye anazidi kukimbia na mpira. Toka hapa mpaka Mwanza. Nakuja kumpigia simu na nili Msonda, bana rudisha huku, ashawalaza golikipa wote chali. Yeye Mwarabu alipata tabu. Kwa anakuja kurudisha cross huku. Goli liko wazi. Msonda kati ya kitu. Kwa hiyo yani hiyo mechi akiwemo Khalid Aucho mlainishaji pale, maana ile ndio injini ya timu. Zouzoua akacheza hata asipocheza kwa siao yao. Maana pale mbele ndio pagumu sana, ni pale ndio inatakiwa mautundu mwingi. Kwa hiyo yani akiwemo Khalid Aucho na Zouzoua, Kennedy Mzize pale mbele. Yaani Guede hata asimuweke. Yaani bora kuliko niweke Guede, bora niweke hata Augustine Okrah. Guede hamna mimi kwa muda huu japokuwa ametuvusha lakini hamna ba.
Bwana, unawaambia neno gani mashabiki wa Young African kuelekea kwenye mchezo huu wa leo ambao mtakuwa ugenini dhidi ya Mamelodi?
Yaani hii ngoma baba haishii hapa. Yaani hii mpaka aseme. Yaani hii ngoma yani haijawa mpaka iwe. Kwa hiyo yani hii ngoma tunajua kabisa tunavuka kwa sababu Yanga ya sasa hivi sio Yanga ya miaka ile, Yanga ya kina Manja. Hii ni Yanga ya Nabi, hii ni Yanga ya Gamondi. Yaani Yanga, yani Gamondi, Nabi kaacha utawala fulani. Kwa sababu gani nasema ni Yanga ya Nabi na Gamondi? Maotea ambayo yapo ya Yanga yametokana na Nabi. Namkumbuka kama kocha wetu. Kwa hiyo hii ni Yanga ya Gamondi ila kwa sababu ya mtengenezaji Nabi. Kwa hiyo yani tunacheza kitimu.